Mtazamaji wa Global TV Online, leo nipo na kijana au tuseme mtoto anayeitwa Nasir Ikra Chomora. Nipo na mama yake mzazi, Mama Nasri. Wao wana mapito ambayo watayasimulia hapa, mtoto wake ameyapata lini na kwa sasa hivi wanahitaji nini kwa Watanzania. Mama Nasir, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru, asante.
Pole kwa matatizo, pole kwa kuuguza. Pole, usilie mama. Usilie. Usilie. Pole sana. Pole. Pole pole. Pole sana kwa matatizo. Unaweza ukatusimulia tatizo la Nasri lilianza lini?
Sawa. Kwa majina naitwa Ikra Hassan Chomola, ni mzazi wa huyo kijana Nasir. Nasir alizaliwa mzima, wengi wanafikiri labda alizaliwa mgonjwa. Hapana, alizaliwa mzima kama ambavyo watoto wengine wanazaliwa. Mwaka jana mwezi wa 6 akapatwa na huo mkasa. Alianza tu kichwa kinamuuma, anaenda shule. Kikawaida huwaga haumwi. Hata akiumwa anasema wewe utakuwa umechoka, kanunue panado meza kalale, ukiamka utakuwa sawa. Anaenda hivyo anaenda. Siku zilivyozidi kwenda kama siku 3 siku 4 akaniambia mama, kichwa kinaniuma sana na hichi kichwa sio cha kawaida, nikimeza hata dawa sipati nafuu. Ameshameza hadi hizi za watu wakubwa, watoto wanameza panado lakini nishampa hadi hizi Hedex nini ya mezi, lakini bado. Mimi waga napumzika Jumatatu kazini kwangu. Nikamwambia Jumatatu nikipumzika ibidi twende hospitali. Inawezekana ni tatizo kubwa. Kweli siku nimepata nafasi tukaenda hospitali hizi maabara. Akapimwa malaria, wakasema ana malaria na UTI ndogo tu tena. Akaanza kutumia dawa. Sasa wakati huo anaanza kuona giza. Kama siku 3 4 anaona giza, anaona giza. Unaweza kumwambia nasi naomba kitu fulani, anaambia anapapasa, anaambia wewe. Anaambia mama sioni vizuri, mimi si act. Dawa zile zikaisha. Baada zile dawa kuisha za malaria na UTI, hali ikawa imezidi sasa. Nikasema hiki kitu gani? Kutoka sasa dispense, kutoka maabara kwenda dispensary. Mpeleka hapo dispensary akapimwa malaria. Hapo sasa ni wakushika. Hawezi kutembea mwenyewe, haoni, anaona mabonde mabonde. Kwa hiyo akapimwa malaria, akakutwa ana mkojo, ana UTI, pressure ana, sukari ana, lakini kichwa kimechachamaa. Yule daktari akaniambia huyu atakuwa ni macho, mpeleke CCBRT. Ilikuwa kama mida ya saa 10 jioni. Basi kesho yake asubuhi nikampeleka CCBRT mapema saa 1. Kufika pale mtoto akapimwa vipimo vya awali vya kuonyesha ni kwa nini haoni. Yule daktari akasema macho yake huyu ni mazima kabisa, ana shida kwenye macho. Lakini ninavyoona kama ana shida kwenye mishipa. Mama hapa nakuandikia kipimo kinaitwa CT scan. Mtoto afanyiwe kipimo tutajua tatizo ni nini. Kipimo kikafanywa, baada ya siku 2 nikafuata majibu. Kama saa tatu tatu hivi kufuata majibu akasema, mama mtoto ana tatizo kubwa. Bwana huyu mtoto ana uvimbe kwenye ubongo. Na sisi CCBRT hatudili na ubongo. Hapa nakupa nakuandikia rufaa uende Muhimbili. Si utaenda kesho, si utaenda lini, lakini hakikisha leo au kesho ufike Muhimbili ili ujue tatizo ni nini bado mapema. Basi tukarudi nyumbani. Nikamfika nyumbani nikampigia rafiki yangu mmoja ni daktari. Nikamuelezea, na yeye ni wa CCBRT, nikamuelezea. Akaniambia sasa tuokoe muda, unajua hospitali zetu zina foleni foleni nyingi. Mimi na namba ya rafiki yangu, yeye ni daktari wa hayo mambo ya ubongo. Yuko hapo Victoria. Uende ukamuone ili yeye afanye mambo yaende haraka. Kweli nikaenda kesho yake nikamuona yule kaka. Yule kaka alivyomuona huyo mtoto akaniambia naomba hivyo vitu vyake. Huyu mtoto haoni kwa nini? Nikamwambia haoni. Kazaliwa hivi hivi? Nikamwambia hapana. Kwa nini sasa haoni? Nikamwambia sijui. Na mimi kwa nini tena haoni? Ndio maana nimekuja, nimetoka hospitali. Eti madaftari yake nikampa. Akaniambia hebu mvue hizo nguo. Mtoto akavua nguo zote hapo kwa daktari. Vipi? Nikamwambia kwa nini unamvua nguo? Sasa nataka nione yani kwa nini natokea, kuna viashiria vyovyote kwenye mwili wake? Nikamwambia kuna ana kidoa fulani hapa. Nikamwambia hichi kidoa anacho toka amezaliwa anacho. Wewe mama una akili timamu? Nikamwambia kwa nini? Yaani unashangaa, unajua ni wiki 2. Nashangaa kwa nini? Unatembea na mtoto mgonjwa, unataka mtoto awe amelazwa. Wewe mama vipi? Nikamwambia mimi sijui. Mtoto kaanza kuumwa malaria, nikamuelezea ambavyo ilivyokuwa. Akasema sasa Kesho asubuhi naomba beba mabegi yako, muandae mtoto analazwa, anafanywa operation Mloganzila. Mama unanielewa? Nikamwambia nishakuelewa. Tukaondoka asubuhi kweli tukaenda Mloganzila. Mtoto kalazwa akafanywa operation, ndo ana hicho kitobo hapo unachokiona. Akafanywa huduma inaitwa AV. Yaani Mungu alivyoumba mifumo ya binadamu Mungu mwenyewe anajua alivyoumba. Kwa hiyo ulivyoziba ile mifumo, wenyewe madaktari wana njia zao za kuzibua. Kwa hiyo wakawa wamezibua. Tukawa tunatendi kliniki kila baada ya wiki moja, kila baada ya siku 7 unaenda, mtoto anaangaliwa na wauliza vipi kuhusu macho na vipi kuhusu hizo vimbe. Madaktari wananiambia, daktari ananiambia mama Nasi usiwe na wasiwasi, ndo kwanza mtoto tumemhudumia. Kwa tusubiri. Ugonjwa ukiingia mara nyingi unaingia haraka, lakini kutoka hautoki haraka. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subira. Basi wiki ya kwanza, mwezi miwili mitatu. Unaweza ukaenda leo kliniki ukaandikiwa huu si mwezi wa 10, ukaambia kuandikiwa mwezi wa 12. Kwa sasa unashindwa kuelewa, yani tarehe zinazidi kwenda mbele. Tatizo la mtoto bado halijatatuliwa. Waliniambia wametoa pressure ili mtoto kuwa hai, lakini ile tatizo bado lipo. Basi tukawa naenda kliniki. Sasa saa nyingine hata unachoka na ni gharama pia. Wakati alikuwa hawezi kupanda daladala kutoka Bunju nakokaa mpaka Mloganzila, bajaji ni 40,000 kwenda. Mtoto hataki mitingishiko. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni 80,000. Unaitoa wapi hiyo hela? Kwa kuomba. Basi nikawa naenda kliniki, mwisho wa picha kuna siku mtoto akaamka sasa. Ile tatizo mara kwanza limezidi. Yaani kaamka, unajua matairi wanavyokuaga. Udenda unamtoka. Kichwa kinamuuma, sijai kuona. Anapiga makelele, mama yangu nakufa mimi. Mama nakufa kichwa. Alfajiri beba mtoto. Peleka Muhimbili sasa. Muhimbili au Upanga, sio Mloganzila. Kufika Muhimbili mtoto kazimia pale emergency. Nikasema asante Mungu, hivi ulivyozimia huduma utaipata. Ukienda Muhimbili umejikaza kaza utazunguka, lakini ukikata moto, mtoto kalazwa. Mpaka asubuhi ya siku ya pili kaikiwa kifaa kinaitwa shanti. Ndio mtoto sasa kaamka, ndio hivyo unavyomuona ni mzima, lakini zile vimbe nikauliza, hizo vimbe mmefanikiwa kuzitoa? Wakaniambia vimbe yani tunavyofanya procedure, tunafanya procedure moja, hatuwezi kufanya procedure mbili. Kwa hiyo tumetatua ili la mtoto asipoteze maisha, tutoe hayo maji ambayo yakijaa mtoto anachanganyikiwa hivyo ambavyo anapata stroke, anakuwa kama taila, tumetoa hiyo, mtoto yuko salama. Nikamwambia ni sawa. Operation ya kwanza walivyofanyiwa walisema wametatua tatizo hilo hilo, lakini ile operation ilifeli. Kwa hiyo lile tatizo likazidi mara mbili yake. Sasa hizi imeweka hicho kifaa shanti, ni sawa. Tatizo lile ambalo limesababisha mifumo kublock limetatuliwa. Kiukweli sijawahi kupata majibu ambayo ninaelewa. Maneno tu yamekuwa ni mengi, mara hichi mara hichi mara hichi mara hichi mara hichi. Mimi binafsi, ukiwa mimi ni mzazi, alafu unapewa majibu ya mtoto wako uyaelewi, lazima uhangaike sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia kuumwa kwake nimepata marafiki wengi madaktari. Kwa hiyo unamtafuta daktari, unamuelezea kama ni mwanaume ni mwanamke, unamuelezea ni avae viatu vyako, anakuambia kiukweli ili swala hapa sisi hatuwezi kabisa. Wanaoniambia pia ni madaktari, lakini wananiambia naomba usije ukasubutu kutaja jina langu kwa sababu nitakosa ugali. Na mimi na familia ndugu yangu, lakini kiukweli hili tatizo hapa kwetu haliwezekani. Na ukisema utapevuka, unaona ulikuwa ni wiki moja, unaambia wiki mbili, unaambiwa mwezi, mpaka miezi mitatu ndo mtoto anatakiwa kuonwa. Itaenda itaenda mpaka wataacha. Kwa cha kufanya, tafuta namna nyingine ya kufanya ili uokoe maisha ya kijana. Huyu mtoto kwa wenzetu anapona, lakini kwa sababu ni maskini, umaskini ni mbaya, mtoto anaweza kupoteza maisha au kuwa mlemavu wa kudumu. Ukiwa kama mzazi, mtu anakupa majibu kama hayo, unafanyaje? Basi nikaanza kuhangaikia rufaa. Rufaa hiyo nimehangaikia mwezi mmoja na wiki 3 au 4.
Umesema Nasri alikuwa anasoma na tatizo hili limempata mwaka jana ambapo alikuwa darasa 6. Ina maana toka darasa 6 mpaka leo hii hajawahi kwenda shule tena.
Yaani kuanzia alivyoanza kuumwa mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo mwaka mmoja na miezi 6 hajarudi shule. Kwa hiyo amesoma tuseme Darasa la 6, lakini amesoma ile darasa la 6 alivyoingia amesoma miezi 6 tu. Kwa hiyo mpaka leo wenzake wamemaliza darasa 7 juzi, yeye hajarudi tena shule.
Na wala hajawahi kusumbuliwa na tatizo hili akiwa mdogo.
Alizaliwa mzima kabisa, tena mtoto ambaye mwenye nguvu. Yaani hata akikwambia anaumwa unaweza kumwambia wewe kanunue panado bana meza, acha kunisumbua. Ni mtu ambaye hamwagi kabisa.
Sawa, umesema baada ya kufanya hiyo shunting madaktari wakakwambia kwamba anatakiwa kufanya operation nyingine au nini kinaendelea baada ya kufanya hiyo shunting? Na kama kuna dawa zozote anakunywa au kwa sasa hivi baada ya kufanya hiyo shunting kwamba lile tatizo labda limewahi kumrudia tena la kukakamaa na kusumbuliwa tena na kichwa kwa muda mrefu?
Baada ya kufanyiwa hiyo shanti, hata alivyofanyiwa ile ATV hakuwa na shida hiyo kichwa kuuma wala kutapika wala kupoteza fahamu. Ile ya kwanza ilivyofeli sasa tukaenda Muhimbili ndo akaekewa hiyo shanti. Baada ya kuwekewa shanti hiyo, so wametoa ile pressure ya maji. Maji yamekosa sehemu yake ya kwenda. Kwa hiyo ndo inaleta, yule daktari aliniambia kwa mfano ufunge chumba alafu uweke bomba la maji. Yale maji yakishajaa sasa atatafuta sehemu ya kutokea. Kwa hiyo wenyewe wameweka hiyo pipe kwa ajili ya kutoa yale maji, lakini zile vimbe ziko vile vile. Kutoka amewekewa hiyo shanti yuko salama kama hivyo unavyomuona, kichwa kimuumi wala hana shida yoyote. Shida ambayo ipo sasa ni hivyo kutokuona na mambo yake hayaendi, na hizo vimbe zinakuwa. Yaani zingekuwa zikue ingekuwa sio tatizo. Yaani kimtu aone, lakini kuna watu vipofu hawaoni lakini wazima, hana shida. Sasa hizo vimbe, na kuna daktari aliniambia ubongo uko kama kwenye kichumba. Unavyopata itilafu, kwa mfano hivyo kuvimba. Unajua akaniambia mtu akiwa na uvimbe kwenye tumbo, tumbo ni kubwa. Kwa hiyo uvimbe unaweza ukatanuka ukawa mkubwa. Unaona mtu ana uvimbe kwenye tumbo lakini tumbo kubwa. Kwa hiyo una sehemu ya kutambalia lakini ubongo hauna. Kwa hiyo ukitosha pale lolote linaweza kutokea. Unaweza kuamka asubuhi ukakuta mtoto kafa au kawa stroke. Kwa hiyo ndo tatizo la uvimbe kwenye ubongo. Ndio maana inatakiwa utolewe kwa haraka.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wamesema matibabu anaendelea papa au ndo kama ulivyosema kwamba sasa hivi unapambana kumsafirisha?
Kwa sasa napambana, Mungu anisaidie ili niweze kupata hela ya kumsafirisha. Kwa sababu mgonjwa ametibiwa hapa kwetu mwaka mmoja na miezi 4 sasa. Lakini lile tatizo ambalo limesababisha hayo maji kujaa na kutokuona alijatolewa. Kwa hiyo kama mtu mzima unaweza kuelewa maana yake ni nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kila sehemu ukienda wanataka rufaa, watu wanaona ni matapeli. Hata kuna watu ambao wanasaidia kuposti posti, lakini wanapigiwa simu wanaambiwa huyo mama ni muongo, huyo mama hana rufaa kabisa. Sasa jana nikampigia yule daktari ambaye ananisaidia, nikaongea naye, akaniambia kesho asubuhi njoo nikupe kithibitisho ambavyo rufaa tunaendelea kuifuatilia, na rufaa kweli nimeona kwa macho yangu imefanikiwa, Ijumaa inaweza kutoka. Kwa hiyo wale walikuwa wanasema mimi ni tapeli, sijui ni vipi, sio kweli.
Lakini ukimsemesha, ukiongea naye, ukimwambia lolote anaelewa. Au ana changamoto nyingine yoyote ameipata baada ya ugonjwa?
Changamoto alionayo, kuna sana muulizaga wewe, mbona kama unakata network? Kuna saa anaweza akaongea vitu hata vielewi, na mpaka mamake mdogo anambia wewe kama umeanza kukata network sema. Yaani hayuko sawa kama ambavyo alikuwa. Kwa sababu kufunguliwa kichwa mara mbili sio jambo dogo. Hata hivyo kwa daktari mmoja aliniambia katoe sadaka mama Nasri, hilo jambo ni kubwa, watu wengi sana wanachanganyikiwaga. Na mimi nimewaona kwa macho yangu pale Moi, ukienda unakuta
Pole, kula anakula vizuri, choo, kila kitu anapata vizuri.
kuna wakati anapata shida ya choo, kuna dawa waga anatumia. Akipata shida ya choo anaingiziwa kwenye sehemu ya haja kubwa, kwa hiyo kama anasafishwa kuna wakati, lakini anakula vizuri,
Labda ana diet yoyote anafanya, kuna vyakula haruhusiwi kumlisha.
anakula chakula chochote. Kuna operation ya kwanza kuna vyakula waliniambia asitumie, asitumie, kwa sababu pia yeye ni mnene na hajawahi kuwaga mwembamba toka amezaliwa. Kwa hiyo hata hapo unavyomuona sio kwa sababu sio anakula na nini, anakuwa tu kawaida, lakini huo ni mwili wake, na sasa umekuwa mkubwa sana kwa sababu siafanyi kazi yoyote. Anaoga kama hivi unavyomuona chooni, anasindikizwa, anapewa chakula, akila, hana kazi ya kufanya.
Na yeye alikuwa ni mpambanaji, nasi akiwepo akirudi shule, yeye ndo mchota maji, yeye ndo mfano mwenda dukani. Yani yeye ni mtu mwepesi. Yani ukimtuma yeye ujue jambo lako litaenda tu haraka. Sasa hivi ni yeye ndo wakufanyiwa. Kwa hiyo anakula unalala, ukiamka njaa inauma, njaa lazima iume hata kama hufanyi kazi. Ndio hivyo anakuwa.
Nasir, mambo?
Poa, shikamoo.
Pole, marhaba, pole na matatizo.
Asante.
Unajisikiaje?
Sasa hivi kidogo najisikia vizuri, sio kama mwanzoni.
Mwanzoni ulikuwa unajisikiaje na sasa hivi unajisikiaje?
Mwanzoni kichwa kilikuwa kinauma sana mpaka kilikuwa kinapiga. Ila sasa hivi kidogo najisikia vizuri.
Na kitu kingine ambacho unajisikia tofauti kwenye mwili wako ni kipi?
Kwa sasa hivi sisikii kitu. Nahisi kama mwili wangu uko vizuri sana.
Darasani ulikuwa unafanya vizuri
Nilivyofika darasa kwanza, darasa 5 nilikuwa niko vizuri. Hivyo nifika darasa 6 ni mambo yameingiliana, nilikuwa sifanyi vizuri.
kwa sababu ya kuumwa kichwa. Lakini si utapona, unaamini eh?
Naamini sasa nitapona.
Unatamani Watanzania watakaoangalia hii interview wakusaidie nini ili uweze kupona?
Nataka Tanzania wenzangu anichangie na mimi niende huko nchi nyingine nitibie nipone. Ili na mimi niendelee na elimu nisome ili kusaidia wazazi wangu.
Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Ndoto yangu ilikuwa ni kucheza mpira.
Unajua sana kucheza mpira.
Sana.
Pole, utapona Nasir.
Asante.
Chukulia, atapona. Atapona. Pole. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona mama amejawa na simanzi, anatamani mtoto wake apone leo kesho ili aweze kujihudumia na kufanya na kwenda shule. Kama alivyosema mtoto ameishia darasa la 6 mwezi wa 6 mwaka jana, na ugonjwa huu alianza kuupata tarehe 12 mwezi wa 7, ndipo alipoanza matibabu mpaka leo hii. Kama ulivyomsikia mama kwamba amesema wamejitahidi matibabu, lakini mtoto hali yake bado sio nzuri, hawezi kuona, hawezi kujitegemea mwenyewe, na mtoto anatakiwa kusafirishwa kupelekwa India. Na gharama za India ni umeambiwa ni kiasi gani mama?
Gharama zake, matibabu yake binafsi peke yake ni milioni 30. Hapo hakuna kwenda wala sehemu ya kukaa, kwa sababu tunatakiwa tukae hospitali kwa siku 21, kwa siku 25, siku 21 za udini, siku 25 ya vile mkisha fanyiwa matibabu na nini, wakasema kuna zile siku 5 ambazo atakuja atarudia kufanya vipimo aone ile procedure aliyofanya imeendaje. Kwa hiyo ni siku 25. Kwa hiyo tukapiga mahesabu ya ile gharama ya hospitali, ile quotation ya matibabu na nauli na nini, ikafika milioni 50. Mpaka sasa baada ya kuhangaika kwenye interview mbalimbali, mpaka leo na milioni 5.5. Hata robo ya gharama haijapatikana.
Kwa hiyo umeambiwa kwamba inahitajika milioni 50.
50.
Na mama unajishughulisha na nini?
Mimi ni msusi. Sasa kutokana mtoto ameumwa sasa ni mwaka, nilikuwa nafanya kazi hapo Kijitonyama kwenye saluni tu mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa siwezi kufanya kazi, muda mwingi nakuwa hospitali, muda mwingi nakuwa natafuta wadhamini. Kwa sifanyi kazi. Maana unaweza ukapigiwa simu muda wote na mtu ambaye umemwomba msaada, njoo saa 8, ukafika pale mapema, uwezi wewe una shida afu huwezi kuchelewa, lazima ufike mapema. Kwa hiyo unajikuta kama imeshafika usiku jioni unarudi nyumbani. Hakuna, yani sifanyi kazi. Muda mwingi nakuwa na mizunguko, nenda huku nenda huku, fuatilia hichi nenda hichi, na mimi ni mimi mwenyewe.
Baba Nasiri yuko wapi?
Sina bana sana story ndefu. Niachana naye hata sijamzaa huyo mtoto nikiwa na mimba ya miezi 7. Kwa hiyo sijawahi kujua kama alijua kwa na mtoto au hajui.
Na bahati mbaya au nzuri, kabla huyu hajaumwa mwaka jana mwezi wa 4, nilimuonyesha picha ya baba yake. Hata hapo alipo labda atakuwa anaikumbuka na labda Mungu amsaidie aone au asipoona, lakini kwenye akili yake nilishai kumuonyesha picha ya baba yake ambayo nilinayo kama kipaspoti hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ulijaribu kumtafuta labda kumshirikisha hili jambo?
Sijawahi kumtafuta. Nishawahi kumtafuta wakati huyo amezaliwa. Unajua unazaa mtoto unampeleka kwao, alafu kwao hawajali, ni kama kawaambia mtoto sio wangu. Kwa hiyo mimi kama mama nikaona mtoto huyu naweza kumlea, kama nimeweza kumzaa tamlea. Sasa changamoto zilivyotokea sasa hivi na sijui kama yupo au kafa, sifahamu, kwa sababu sijawahi kuwa na mawasiliano naye tena toka miaka hiyo. Kwa hiyo yeye huyu anajua upande wangu mimi ndio ndugu zake. Hata ile jina anaitumia, sio anatumia jina langu.
Na hata mimi nimeshangaa, anatumia jina lako Nasri Ikra Chomora, anatumia jina lako kabisa la baba yako.
Yeye anatumia jina langu na jina la ukoo wangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ulitamani Watanzania watakaoangalia interview hii kupitia Global TV Online wakusaidie nini kuhusiana na mtoto wako?
Ningetamani na ninawaomba Watanzania wasinichoke. Wengi walinisaidia toka mwanzo mpaka sasa, lakini sasa mambo yamekuwa makubwa zaidi. Naomba Wizara ya Afya, Ummy Mwalimu anisaidie, yeye ni mwanamke mwenzangu. Nimejaribu kumtafuta lakini sijampata. Naomba nisaidie. Watanzania wenzangu, naomba wanisaidie, wanichangie mtoto wangu apate matibabu ili apone, afanye mambo yake. Ni mtoto ambaye hajawahi kupata furaha yoyote kwenye maisha yake, hajawahi kuwa na baba toka amezaliwa. Ni mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake, lakini sasa kwa hili limekuwa kubwa mno, siliwezi peke yangu. Naomba wanisaidie. Mtu yoyote atakayeguswa, awe Mtanzania sio Mtanzania, mtu yoyote tu, binadamu alioumbwa na Mungu, naomba wanisaidie. Naomba wanisaidie.
Unatumia namba za simu au una bank account?
Na benki account na pia na namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0715 73 73 54. Jina hapo litatokea Winifrida Chomola. Na akaunti ya benki ni 0 15 26 65 66 65 00. Hii itatokea Ikra Hassan Chomola.
Ni benki gani hiyo?
Hii ni CRDB.
CRDB. Una lolote labda la kumalizia?
Cha kumalizia, nawashukuru madaktari, nawashukuru Watanzania, nawashukuru vyombo vya habari, ni vingi ambavyo vimenisaidia mpaka kufikisha hata milioni 5.5. Sio hela ndogo, lakini Watanzania wengi wameguswa. Naomba Mungu aendelee kuwagusa. Namuomba Mama Samia nione mwanamke mwenzake. Naomba Waziri wa Afya nione mimi mwanamke mwenzake, mtoto wangu apate matibabu. Kama kuna mtu atajitokeza asinipe hela yake, anisaidie tu mwanangu apate hiyo huduma, nipeleke mtoto wangu atibiwe. Watu mbalimbali watakayeguswa. Najua nchi ina watu wenye uwezo, naombeni mnisaidie. Sina mengi ya kusema. Washukuru.
Pole. Kikawaida mtu ukiwa unaumwa labda hospitali wanakuambia hili tatizo hutakiwi kukaa nalo kwa muda mrefu kwa sababu linazidi. Hospitali wamekuambia labda operation yake inatakiwa ifanyike kwa haraka zaidi, walikwambia kitu gani?
Wameniambia hiyo hospitali niloipata Apollo, wamesema anatakiwa tarehe 25 mwezi wa 11 baada ya kutuma hivi vifaa vyake. Wakasema tarehe 25 mwezi wa 11 huyu mtoto anatakiwa ameripoti, kwa sababu msichelewe, mambo yamesha, yani kwa hizi nini hivi vipimo ambavyo tunavyo, hali yake sio nzuri. Ukimwona hivyo mnene, kama hujui dokumenti zake, huwezi kujua kama ni mgonjwa, lakini kitabibu hali yake ni mbaya mno sana, kwa sababu hata nurse, daktari ukimpa hizo dokumenti akisoma anashangaa, mpaka leo hata kakaa hapo anashangaa kwa kweli. Namwambia huyo ni Mungu, hali yake ni mbaya. Ukimwangalia hivyo unaweza kumuona mzima, lakini sio mzima. Yaani hali yake ni mbaya mno. Naomba Watanzania wanisaidie. Mama Samia, naomba unisaidie. Waziri wa Afya, naomba unisaidie. Mawaziri, kila mtu atakayeguswa, Watanzania, Kila binadamu atakayeguswa ambaye amezaliwa na Mungu, sisi tumeumbwa na Mungu, naomba wanisaidie. Wadhamini, mtu yoyote ambaye ataguswa, naomba wanisaidie huyo mtoto aweze kupata matibabu.
Mama anasema tarehe 25 mwezi wa 11 ndio tarehe ambao wamepangiwa na hospitali ambao wanatakiwa kwenda huko India kwa ajili ya matibabu. Hii ni kutokana na vipimo vinavyoeleza kwamba kijana hali yake sio nzuri, anatakiwa afanyiwe matibabu kwa haraka ili kuweza kuokoa maisha yake. Nasiri mmemuona, mama yake mmemuona. Ukiwa kama Mtanzania ambaye utaguswa, upo Tanzania, watu wote wa mataifa yote, tumchangie Mama Nasir ili aweze kumpeleka mtoto wake India kupata matibabu na aweze kupona. Tunamuona kijana hapa, ukimuona kiafya anaonekana yuko vizuri, lakini mamake anakuambia kimatibabu anahitaji matibabu zaidi. Huu ni kijana ambaye ni taifa la kesho, nguvu kazi ya kesho, ambaye tukimwezesha mama yake ili aweze kumsaidia kijana wake atakuwa nguvu kazi ya kesho. Mimi naitwa Zaliam Adam ambaye inapatikana kwenye kipindi cha Mapito kinachoruka Jumatano na Jumapili kuanzia saa 6 mpaka saa 8 kamili. Lakini nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda ambaye amewezesha interview nzima hii. Endelea kutazama na kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.